Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kufika mahali hapa patukufu kutekeleza ibada hii ya umra, na alhamdulillah nimeweza kukutana na ndugu zangu leo baada ya wao kutangulia kwa safari ya siku mbili. Alhamdulillah tumeweza kukutana na wameweza kutekeleza ibada ya umra, ikiwa ni umra yao ya kwanza katika umri wao. Mwenyezi Mungu atakabali amali zao, Mwenyezi Mungu azipokee zile khairati ambazo wamezifanya katika siku hizi mbili bora. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na sisi kutuwezesha kufika hapa leo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala na sisi atakabali amali zetu. Ndugu katika iman, Makkah al-Mukarrama ni mji mtukufu sana, na katika miongoni mwa yale ambayo utayashuhudia katika sehemu kama hii takatifu, katika Masjid al-Haram, vile vile katika sahni ya mataf ya kutufu al-Kaaba, utashuhudia mengi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amethibitisha ni utukufu wake na ukubwa wake. Na la kutosha hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani kwamba inna ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Ni kweli utashuhudia wengi watu kutoka matabaka mbalimbali, kutoka miji mbalimbali kuja kutekeleza ibada kama hii. Yatosheleza hiyo ni utukufu wa mji kama huu kukusanya wanadamu kutoka katika mji mbalimbali, na hii ni inatukumbusha maombi ya Nabii Ibrahim alayhi salam alipomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba watu waweze kumiminika katika maeneo kama haya, na utapata linaokusanya wao ni ibada tu ya umra, kwa sababu unaposhuhudia katika sahni za mataf au katika sa'i baina Safa wal Marwa, utashuhudia kwamba ni wengi ambao wanatatizika na maeneo kama haya matakatifu, lakini kuwa hata kama lugha haifahamu ya maelekezo ambayo yatamsaidia kujua ni wapi ni wapi, utamwona mtu yuhawil anajaribu kutafuta usaidizi kwa wenzake ili aweze kukamilisha yale matendo matukufu ya ibada hii ya umra, na ni moja katika arkani za umra aweze kufanya sa'i baina Safa na Marwa. Kwa hivyo ndugu katika imani, maeneo kama haya tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale ambao hawajafikiwa kuja kutekeleza ibada kama hii, Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya kheri, awasahilishie ili waweze kuja kushuhudia maeneo kama haya matukufu. Makka yatosheleza kwa utukufu wake, ni mahbatul wahi, mahali kumeteremka Qur'ani, mahali ambapo amezaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makka ni mji ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaupenda kabisa. Makka kuna nyumba tukufu Masjidul Haram. Makka vile vile kuna Al-Ka'batul Musharrafa, kuna Al-Kaaba. Ni mengi ambayo tunayapata katika Makka kwa utukufu wake, na swala ambazo zinaswaliwa katika Masjidul Haram daraja zake ni kubwa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusahilishie sote na atakabali amali zetu, na inshallah tutaendelea kuwajulisha mengi ambayo yanahusiana na maeneo kama haya, kama nilivyokutana na kipenzi changu hapa Sheikh Muhammad Nasr Bachu vile vile ambaye alitangulia kwa safari ya siku mbili, na inshallah tutajumuika pamoja kuwafaidisha mengi watazamaji wa Al Haajar TV. Tuweni pamoja inshallah. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Hivyo nyote mujue hili TV Al.